Wapendwa, tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu wetu dhambi zetu. Tutaungama ungamo sehemu ya kwanza. Tuungame tukisema: Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini,
Unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Mungu Mwenyezi na mwenye huruma alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zako. Kwa ajili hiyo ninakutangazia kuwa Mungu amekusamehe dhambi zako zote. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mungu amenihurumia, tena kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu.
Haleluya, Bwana ameinuliwa mbinguni. Haleluya.
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Enyi watu wote pigeni makofi.
Pigieni
Kwa Bwana aliye juu mwenyewe kuogofya.
Ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote.
Mwimbieni Mungu na muimbeni.
Mwimbieni mfalme wetu na imbeni.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili.
Mungu awamiliki mataifa.
Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu.
Mungu wa watu wamewakusanyika.
Wawe watu wa Mungu wa Ibrahimu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Haleluya, Bwana ameinuliwa mbinguni. Haleluya, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Tumuombe Bwana katika amani. Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Bwana, tunawaombea watu wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. Ee Mungu, tusaidie, utuokoe, tuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako.
Kiana kulia na kushoto, tukitakiana amani. Zaburi ni Zaburi ya 47, aya ya siku inasema: neno la Bwana kwa masihi wake, uketi mkono wangu wa kuume, ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Zaburi ya 110 na Ebrania 5:6. Tuombe. E Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, uliopaa mbinguni na kutimiza yote, uangazie mioyo yetu kwa mwanga wa rehema yako, ili imani yetu ithibitishwe, tukingojea kwa furaha kurudi kwako. Wewe uishie na kumiliki pamoja na Baba na Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Tukiwa hivi hivi tumesimama, tusikie somo letu, somo la pili, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa 14 hadi 16. Karibu msomaji, somo la pili.
Neno la Mungu linasema, nakuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibu, lakini nikikawia, upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Karibu msomaji, somo la tatu.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kokote.